Kupitia nyie kutoa mwelekeo wa agenda zetu muhimu za Ngome ya Vijana ACT Wazalendo kwa mwaka huu wa 2022. Tunazo agenda mbili ambazo ndizo agenda muhimu kwetu sisi Ngome ya Vijana. Agenda ya kwanza ni programu ya chama, programu ya ACT Kiganjani. Na chama kimekabidhi jukumu hili la usajili wa wanachama kwa mfumo wa ACT Kiganjani kwetu sisi vijana, na tayari tumeshaanza kufanya kazi. Tumeshaenda mikoa ya Lindi, Mtwara, mkoa wa kichama Selous, Tanga na Dar es Salaam. Zoezi linaendelea na tunajipanga kwenda kwenye mikoa mingine, na limepata mapokeo mazuri. Na nitoe tu rai kwa wanachama waliopo na wale wanaotaka kujiunga kuendelea kujisajili zaidi. Agenda yetu ya pili ambayo ni agenda muhimu sana kwa maslahi mapana ya taifa letu ni agenda ya Tume Huru ya Uchaguzi. Sisi Ngome ya Vijana tunaungana na chama chetu, chama cha ACT Wazalendo, kwamba mwaka huu wa 2022 tunahitaji kupata Tume Huru ya Uchaguzi. Kama tunavyojua, tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi iliundwa tume ya Jaji Nyalali, ambapo moja ya mapendekezo yaliyotolewa ilikuwa ni kuundwa Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na kuandikwa upya kwa katiba, kwa sababu katiba tunayoitumia ni katiba ya tangu mwaka 1977 ambayo haiendani na matakwa ya mfumo wa vyama vingi. Kwetu sisi Ngome ya Vijana tunasema kauli yetu kuu ni tume huru kwanza. Kama tunavyojua, serikali ya awamu ya tano chini ya utawala wa hayati Rais John Pombe Magufuli ulikuwa ni utawala ambao ulikuwa umepuuza maridhiano, ulikuwa umepuuza mwafaka wa tume huru na katiba mpya. Ulikuwa ni utawala ambao uliminya sana haki za vyama vya siasa kufanya shughuli za kisiasa kisheria. Mikutano ya hadhara ilizuiwa, wakati mwingine hata mikutano ya ndani ilizuiwa. Kwa hiyo kwa serikali hii iliyopo sasa hivi ambayo kidogo tunaona kuna mwangaza kwamba tunaweza tukapata tume huru, ndiyo maana sisi Ngome ya Vijana tumeamua kushikilia agenda hii na tutaenda nayo, na ndiyo agenda ambayo tunaitaka serikali kuifanyia kazi mwaka huu wa 2022. Kama tunavyokumbuka, Disemba 2021 tarehe 15 mpaka 17 ulifanyika kikao cha wadau wa tasnia ya siasa, ambapo moja ya mapendekezo yaliyopendekezwa na vyama vilivyoshiriki ilikuwa ni kuhitaji tume huru ya uchaguzi. Na tunashukuru kwamba moja ya maazimio ilikuwa ni kuunda kikosi kazi kwa ajili ya kufuatilia yale yaliyoazimiwa na kupendekezwa kwenye kikao kile. Na tunashukuru pia kwenye kikosi kazi kile kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Kabwe ni mjumbe.